Uponyaji na kufunguliwa kwa ajili ya kukamilishwa. Tunaposema kukamilishwa, kukamilishwa tunakozungumzwa hapa ni neno linalobeba tafsiri ya maeneo ya maisha ambayo bado ni kama kuna vacuum. Ni maeneo ya maisha ambayo ni kama kuna utupu. Maandiko yanasema katika kitabu kile cha Mwanzo ya kwamba hapo Mungu alipoziumba mbingu na nchi, aliona kulikuwa na nini? Aliona kulikuwa na ukiwa na utupu. Maandiko yanasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, na nchi ilikuwa ukiwa. Pia kelele, ilikuwa ukiwa tena utupu. So Biblia inasema nchi ilikuwa na sifa nyingi kwa wakati huo ambazo sio nzuri. Hiyo nchi ilikuwa ukiwa, hiyo nchi ilikuwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho Mungu akatulia juu ya uso wa maji. Roho Mungu alipotulia, Mungu akaanza kutengeneza yale ambayo yalikuwa yafai. Why? Kulikuwa na vitu vitatu visivyotakiwa. Vingapi? Kwanza kulikuwa na ukiwa. Pili kulikuwa na utupu. Tatu kulikuwa na giza. Tunapoandaa semina kama hii, jiandae eneo ambao wewe ni mtupu. Hata kama ni mtupu kwenye mfuko wako, hata kama umesema hauna mayai ya kuzaa, hata kama umesema huna sperms ni zero, maeneo ambapo ni zero kuna utupu. Tunadili na maeneo hayo wiki hii. Are you ready?
We are ready.
Ukiwa ni nini? Ni loneliness. Ukiwa maana yake ni kama huna faraja, huna partner. Tukisema mtu ni mkiwa ni hana partner. Inaweza kuwa ni partner kwenye business. Inaweza kuwa ni partner kwenye career yako. Inaweza kuwa ni partner kwenye ministry. You feel alone. You feel hauna mtu wa kukusaidia. You feel huna sponsor. Maeneo ambapo una ukiwa. Do I speak to somebody who is lonely?
Oh, yes.
Kila aina ya ukiwa, kila aina ya ukiwa tunadili nao wiki. Halafu cha tatu, kama una giza, giza tafsiri yake maana yake hujui unakoenda. Ninao watu ambao wanasema hajui afanye nini, sijui nifanye biashara gani, sijui nitende nini, hili haliendi, hili haliendi, sijui kama naenda mbele au nyuma, sielewi elewi. Wale wote wenye sentensi kama sielewi elewi, this is your week my dear. So maandiko yanasema wakati Mungu anaumba akasema no, Roho Mtakatifu, sikiliza, utakapoenda Roho Mtakatifu ujue kuna mambo mangapi? Matatu. La kwanza ukiwa, la pili utupu, la tatu giza. Giza tafsiri yake nyingine confusion. Hujui nifanye hili nifanye, you are confused, you are in darkness. Anasema ukishajua kuna mambo matatu, Roho Mtakatifu anatakiwa aende akamilishe kazi, na ile kazi ikaanza kutendeka. I will show you tunachokifanya wiki hii. So mimi nimesimama hapa kukupa muhtasari. Niendelee? Niendelee? Nchi ilikuwa na upungufu wa vitu vingapi? Ya kwanza ukiwa, ya pili utupu, ya tatu. So Mungu wakati anaumba siku ngapi? 6. Alikuwa anapambana na vitu vingapi? Watu hawajuagi. Pokea knowledge hiyo leo. Yaani Mungu wewe usikie siku ya kwanza, siku ya pili, vitu vyote alivyokuwa anavifanya, alikuwa ana replace vitu vitatu. Alikuwa anaviweka vitu vyote ili kuondoa giza, alikuwa anaweka vitu vyote ili kuondoa utupu, alikuwa anaweka vitu vyote ili kuondoa nini? Ukiwa. Na akata anaumba, siku ya kwanza ikawa asubuhi jioni, siku ya pili ikawa asubuhi jioni, siku ya tatu asubuhi jioni, siku ya nne asubuhi jioni, siku ya tano asubuhi jioni, siku ya sita asubuhi jioni. Maandiko yanasema alipofika siku ya saba, Biblia inasema akaona vitu vyote kuwa ni nini? Ni sawa, ni vyema. Neno vyema maana yake vimekamilika. Mungu akaiangalia kazi aliyoifanya imefanyaje? Imekamilika. Unanielewa kusema? So siku ya saba ikawa ni siku ya nini? Ya ukamilifu. Lakini ukamilifu wa vitu gani? Kuondoa giza, kuondoa utupu na kuondoa ukiwa. Semina inavyoendelea, nataka uanze kujitafakari. Wapi umepungukiwa? Wapi ni mpweke? Na wapi una giza? Tunadili na vitu vingapi kwenye semina? Now, wakati tunadili na hivi vitu vitatu, kuna mambo mengine mawili yanayochangia mambo matatu. Luka 13. Nataka tusome wote. 1 2 3.
Nafanyaje? Siku ya tatu nafanyaje? So tunaona Mungu anaweza kukamilisha vitu ndani ya siku ngapi? 7. 7. Lakini anaweza kukamilisha ndani ya siku ngapi tena? Kwa wale mnaosoma masomo yetu ya stewardship, namba za ukamilifu ni 2. Ya kwanza ni namba 3. Ya pili namba 7. Wiki hii tunatumia namba ngapi? Tungependa kutumia 7, tungeweka semina siku ngapi? 7. Ila sisi tunatumia hii hapa. Piga kelele, ndani ya siku 3 nakamilishwa. Na nikikamilishwa hakuna ukiwa, hakuna giza, hakuna utupu. Semina hii kisha sitaki kumsikia mtu anasema sina hela yoyote. Labda useme kwa roho yako ya uongo inayokusumbua, but hata kuwepo hata mmoja asiyekuwa na hela, hata kuwepo. Labda wewe uamue kuongea uongo wako uliozoea, sina hela, lakini itakuwepo. Na angalia, tuendelee kusoma. Akawaambia, nendeni mkamwambie yule mbweha, tazama leo na kesho. Siku ngapi hizo? Leo na kesho natoa pepo na kuponya wagonjwa, na siku ya tatu ya mwisho ya semina nakamilika. Na siku ya tatu nakamilika. Sasa je, kwa mujibu wa mstari mambo mangapi yanazingua ambayo anatakiwa atoke? Anasema hivi, tazama leo na kesho nafanyaje? Natoa pepo, siku ya tatu. So shida inayofanya mtu asikamilike ni nini? Pepo na nini? Very good. Na wiki hii pepo wa aina yoyote wamekaa vizuri hapa. Pepo wa aina yoyote, huo ulimkanyaga bahati mbaya njiani, huo ulirithi, wao walikutupia, alitupwa nyumbani, walimrusha kwenye ofisi, walimrusha njiani. We don't care. Tunatoa pepo, tunatoa pepo, tunatoa pepo, tunatoa pepo. Hakuna mjadala. Wiki hii hatuhitaji pepo. Wewe utaona utakavyofanya wa pepo. Hatuhitaji pepo kunaambia, "Hii nini? Mimi nini?" Oro wako wewe pepo unanisikia ndani ya mwili. Oro wako unisemesha uone nitakavyokufanya. Sina mjadala na wewe, unatoka ndani yake.
Oh yes.
Wewe ukaa kwenye kizazi cha mtu miaka 8, alafu anataka kuondoka uongee, upewe kitu ukae uongee. Hakuna taarabu hapa. Hatufanyi taarabu na wewe. Hakuna mahojiano. Ukisikia tumeanza kama alafu mkitoka nyie pepo kamwambie mbweha shetani wenu pale kuna fire moto. Keti kwanza. Anasema ya kwamba leo natoa nini? Pepo. Na kuponya nini? Siku ya tatu nafanyaje? Na ngoja nikupe kitu, ngoja nikupe nani? Ngoja nikupe ufafanuzi hapa. Mambo mengi yanayozingua watu hamui sawa ni haya mawili. Kwa mujibu wa mstari. Kusumbuliwa na magonjwa. Kuna mtu unaona amenuna apige makofi, sio kwamba hapendi, anaumwa. Anaumwa, unadanganywa na nguo zake tu. Anaumwa vibaya. Anaumwa. Watu wanasumbuliwa na magonjwa na pepo. Kuna watu wana pepo. Mtu unamuona anazunguka hapa. Ah, jamaa mvivu hapendi kazi. Hapati. Pepo kila eneo. Jamaa anaamka asubuhi, anaambia nenda dukani. Ni jina tu, hauzi. Basi kutisha, hauzi. Anachokuzidi tu ni kupiga ruti. Nishawaambia watu usidanganywe na title. Ukitaka ujue title zinadanganya, kaulize wadada ulioolewa na title. Watakwambia. Mwanzoni ukimuuliza mume wako ni nani? Unauliza yule manager. Ni manager wa TANESCO. Sikiliza aseme manager. Unauliza baba watoto. Anaona aibu kumtambulisha manager, wana madeni. Kila eneo ambalo una raha. Hey, hey! Hey! Listen. Kama magonjwa unayo na una raha, mimi siongei na wewe. Mimi naongea na yule ambaye yuko afflicted. Analia tu, akiwa mwenyewe analia. Akiwa mbele za watu anazuga. Akikaa mwenyewe hana amani. Kama na mtu kama huyo, semina hii ni ya kwako. Kaza.
Unayo? Yes. Nyumba nzuri unayo? Yes. Gari unalo? Sio gari, na magari ya kutosha. Watoto wanasoma? Yes. Unalala? Sisinzii. Hujakamilishwa. Kuna mahali kuna giza. So wengine mnasumbuliwa na nguvu za giza. Kuna mtu ana kila kitu hapa, lakini kila ukifika usiku nyumbani kwake ni kunkurukukuntu, kunkurukututu, ntunturuduntu. Wakati jirani ana nyumba ya nyasi, analala usingizi mzuri. Listen, yoyote aliyekuonea wivu, bora wewe unaitikia. Yoyote, yoyote, I don't care ni nani. Wewe pepo, kamwambie yule mbweha aliyekutuma. Hii ni semina ukamilisho. Hii ni semina ukamilisho. Hii ni semina ukamilisho. Hii ni semina ya ukamilisho. Na anasema kuna vitu havijakamilika. Na kama kuna mambo hayajakamilika, huwezi kuwa na raha. Raha yako ni ya kufeki. Unaposema tunatoa pepo, kuna watu maisha yao yamekamata pepo. Na wewe unajua kabisa hii sio kawaida hii. Yaani hii sio normal. Huwezi kuambia watu lakini unajua hapa sio sawa. Kuna watu ambao akifika miaka miwili, pepo wako aina nyingi. Kuna pepo wa limitations. Mimi naongea kwa muhtasari anyway. Kuna pepo wa vikwazo au wa mipaka. Kuna mtu yeye anakuambia mimi nikiajiriwa simalizagi miaka miwili. Mimi anakuambia mimi siwezi kuolewa nikakaa na mwanaume miaka 4. Kuna baadhi ya familia hapa atakwambia hivi. Kuna baadhi ya familia wanakuambia kila mtu kwenye familia ukimuuliza mwanamke anakuambia mtoto wangu wa kwanza alikufa. Alafu mnaona ni kawaida tu. Alafu mnakutana na mafundisho ajabu ajabu huko. Ah, kuna kufunguliwa. Wewe unajua Yesu alimaliza yote. Mimi sijakataa Yesu alimaliza yote, ila wewe hujamaliza. Mimi mnaambia wachungaji Yesu alimaliza, mimi bado, ndio maana napambana. Now, so kufunguliwa kupo. Yesu alishamaliza sehemu yake, kwa hiyo inabidi na sisi tupambane ili tufikie mahali aliko. Miujiza ya Yesu tunaifuata Galilaya. Wasio kudanganya mtu Yesu alimaliza kila kitu, kwa hiyo nikae tu. Kama Yesu alimaliza kila kitu basi hata kazini siende. Lakini wewe mchungaji unakubali nifanye kazi lakini nisikubali niingie kwenye maombi ya deliverance, unanidanganya. Yesu alimaliza kila kitu. Alipotoka kaburini alisema nenda wapi? Akasema mkamwambie Petro na wale wengine ndipo watakapofanyaje? Watakaponiona. Which means kuna Yesu akupeleki Galilaya, ila anakuambia niko Galilaya. Aliwapa nauli? Alienda nao? Aliwasubiri wapi? What if wasingeenda? What if? So wao walitakiwa kulipa gharama. Msalabani alikuwa mwenyewe, yes. Kaburini alikuwa mwenyewe, yes. Na Galilaya ni wabebe? Hapana, njooni. Kwa Yesu akaanza kuambia no, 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 no. Huku nimeshateseka na kwa hiyo mimi ndo niwafuate. No, na watangulia kwenda Galilaya. Kulikuwa na mwendo kutoka Yerusalemu kwenda Galilaya, ni majimbo mawili tofauti. Ni jimbo Yerusalemu ni jimbo la kusini, Galilaya ni jimbo la kaskazini. Neno lingine, tafsiri nyingine ya Galilaya ni juu. Kwamba nyinyi si mko chini kwenye umaskini, njooni juu niliko mimi. Ndio maana maandiko yanasema katika Isaya, mimi naketi mahali pa juu palipoinuka pamoja naye aliyenyenyekea. Kwa hiyo lazima mlingane Bwana. Na neno kwenda juu kwa tafsiri nyingine maana yake prayer. Sawa? So lazima tumfuate aliko. That's why we pray for our marriage. We pray for our deliverance. We pray for healing. We pray for academic. We pray for we have to pray. So yeye alimaliza, yes, lakini alienda wapi? Galilaya ya huko juu. So we have to go. That's why kila siku Baba katika jina Yesu tunapopeleka maombi tunaenda wapi? Sio kukaa Yesu alisema alimaliza. Yuko Galilaya. Mwenzio yuko hapa, mjanja yule. Alijua kikaa hapa atalianzisha tena kawai zake. So tunabidi tumfuate wapi? Neno Galilaya maana yake we have to do our part. Lazima tu struggle. So walipoenda Galilaya ndipo akamkuta nani? Yesu. Hapa mmekuja Galilaya ndugu zangu. Nani ana raha sehemu fulani? Nasema mimi niko poa lakini kuna ka sehemu. Kuna kazini. Mtumishi wa Mungu mimi na miaka 14 sina promotion. Mtumishi wa Mungu mimi nimesoma sina kazi. Mtumishi wa Mungu mimi masomo yangu sijamaliza. Kila nikikaribia kufanya mtihani naumwa. Au kila nikikaribia au nikienda kwenye interview wananiambiaga hongera lakini simu anapigiwaga mwingine. Na watu kama hao.
Ambao kuna kitu kinakukosesha nini? Ninaye mtu anasema nimeolewa lakini shida sina mtoto. Ninaye mtu anasema mimi shida yangu ni ndogo tu, lakini kwa watu ni ndogo, lakini kwangu ni kilio kikubwa. Kuna mtu mwingine anaweza kuwa na harufu mwilini. Wengine mnacheka eti. Yuko hapa hayuko comfortable, anahisi kama vile unasikia harufu yake. Yaani yako tu, ana hela, ana kila kitu, ana gari, lakini mwili wake hayuko comfortable. Mwingine yuko hapa amejifunga mavitu mengi sana huku ndani, hujui anatoka damu kila leo. Lakini hujui kuna misiba. Wiki tunapambana misiba ya watu. Sema kwa jina la Yesu, nahitaji kukamilishwa. Na wiki nataka kila mtu awe na hasira kwa shetani. Usikae kae hivi, shetani atakuua. Kasirika. Angalia mbele, sema kwa jina la Yesu, pepo mchafu. Wiki mwisho. Imagine mtu ni mtu mzima alafu ana bedwet. Imagine anaroanisha kitanda kila usiku. Atamwambia, hata kumwambia mtu hawezi. Hata kama ana hela, hata kama ana nini, hawezi kuwa happy. Wiki tunahusika na happiness yako hata ndogo. You must be happy, I'm telling you. You must be happy. Imeandikwa furahini katika Bwana. Tena nasema furahini. Wiki ya furaha ni hii. Na angalia kitabu kile cha Matendo ya Mitume 8. Filipo akateremkia, toa neno Filipo, weka Pastor Mtwale. Sema Pastor Mtwale. Akaenda Makongo juu, akamhubiri Yesu Kristo. Sasa hapa tunaye Filipo wetu. Tumemwalika, amekuja hapa. Amekuja hapa. You will see. Nipe andiko langu. Nipe mistari. Filipo akateremka akaingia mji wa Samaria, akahubiri Kristo. Na mkutano kwa nia moja wakamsikiliza maneno yale yaliyosemwa na Filipo, walipoasikia na kuziona ishara alizokuwa akizifanya. Kwa maana pepo wachafu wakawatoka wengi waliopagawa nao, wakilia kwa sauti kuu, na watu wengi waliopooza na viwete wakaponywa. Itatokea wiki hapo. Ikawa furaha kubwa katika mji ule. Piga kelele, ikawa furaha kubwa katika mji ule. Badilisha, sema ikawa furaha kubwa katika familia yangu. Sema ita. Kitu gani kilichofanya pawe na furaha? Ona kichocholeta furaha. Kwa maana pepo wachafu wakawatoka wengi waliopagawa nao, wakilia kwa sauti kuu, na watu wengi waliopooza, maana yake wagonjwa na viwete wakaponywa. Uponyaji na kufunguliwa vilivyotokea. Mstari unaofuata tuseme wote, kukawa. Vitu gani vinaondoa furaha za watu sasa? Pepo na magonjwa. People are not happy. I'm telling you. Kumbuka nimeanza kitabu cha Mwanzo, nimeenda kitabu cha Luka, nimekuonyesha sasa hapa pakiwa na giza, pakiwa na utupu, haya mambo, pakiwa na magonjwa, pakawa na pepo, maandiko yanadeclare wazi, hauwezi kuwa na raha. Imagine watu wamekaa hapo, huwezi kukaa mpaka ushikiliwe. Listen, wiki hii tunajali vile vitu ambavyo watu wameviacha, wanaviita vidogo. Nikwambie kitu kingine. Wiki wale ambao hamuoti nywele vizuri, jiandae. Wapo. Especially women. Kwa mwanaume poa tu. Lakini kwa mwanamke nywele zinaota rafiki mafungu ya nani? Ulishawahi kuona mitende inayoota jangwani? Ukiona mtende mmoja hapo, mwingine unakuta kilomita 50. Eti ni mdada. Kama inakunyima raha, wiki mimi na dini na kinako kunyima nini? Nataka wote muwe na uhea, sawa? Sio wigi, sio wigi. Wako wako. Unajua ni aibu sana. Mdada anaongea, anamwambia, you know, afu nywele zinazofanya za marehemu alishakufa. Za kwako. Analiweka liwigi linafika hapa anasema, ha, okay, unajua ni fanya hivyo zikiwa zako dada, inaleta raha. Si ndio?
Na siongei mbwembwe. Wiki wakati tunafanya maombezi, si toa wigi. Listen to me, nielewe. Toa wigi ili nijue huna nywele, uone nitakachokifanya. Toa wigi. Ukiweka wigi unatudanganya, tunajua unazo. Kwa hiyo I will not consider you. Nachukua mafuta na kumwagia, zitaota tu. Kama mwanadamu analima mchicha anaweka mbolea, tutakuwekea mbolea mafuta bwana. Ni furaha siku ya harusi. Unawaambia watu hapana, siongezi, nitengenezee zangu hizi hizi. Watu wengi hamna pepo ndani. Hamna pepo wapi? Hamna pepo ndani, lakini pepo anaweza kuwepo kwenye vitu vifuatavyo. Namba moja, kwenye mali zako. Ushakuwa na duka kama lina mkosi. Kwa mfano, unaweza kuwa na kiwanja kiuziki mpaka unakipunguza bei. Nilikuwa natoa mfano Jumapili, unaanzia milioni 200 mpaka unafika milioni 52. Hey, kutoka milioni 200 mpaka milioni 100 mpaka milioni 52, kweli hakiuziki. Ujue kuna kitu kimekamata nini? Mali. Pepo akiingia kwenye magari yako utakuwa unatengeneza kila wiki. Yes, una pepo ndani, but yuko kwenye vitu vyako. People, you must be very careful kwamba hatuko duniani kula, hatuko duniani tu tumekaa tu. Raha ya duniani unayoipata unaipata kwa kupigana. Na ndio maana Yesu akasema kila ashindaye atayarithi haya. Kwa lazima tupambane. Huwezi kukaa hapa nimeokolewa. No, yani tunapambana pepo kila dakika. Kwa kama wewe sio mtu wa vita utapata tabu sana kwenye maisha haya. Pepo anaamua tu, huyu jamaa anampenda Mungu, twende kwenye vitu vyake ndani. Kuna nyumba ambazo kila siku unanunua barubu. Ukiweka hapa tena subiri wageni wamekaa, unasikia pu. Alafu unaona ni kitu kidogo unanunua barubu, lakini piga budget umenunua ngapi kwa mwezi? Katika aina ya pepo kuna pepo ambao wanakujaga pepo wanasema ni pepo wa vurugu. Yaani wanataka mvurugane tu. Hawataki amani pale. So pepo anaanza kwenda kwenye vitu, lakini pepo anaanza kwenda kwenye wanyama au ndege walio karibu na wewe. Mchungaji mmoja aliyekuwa anaongoza, tunapoongoza ibada za deliverance kama hizi, lazima kuna maombi huwa naomba, nimeomba, lazima nimeombea familia yangu, lazima. Lazima. Hata wewe unapokuja tunafanya maombi ya vita hapa, naifunika familia yako na damu ya Yesu Kristo. Sorry, deliverance. Huwa namwambia mtu mmoja, namwambia mimi sipendagi ibada za deliverance kila siku. Huwa nataka nikienda kwenye deliverance naenda kwenye deliverance kweli, na lazima waumini niwape tahadhari. So kila saa fire, mimi sifanyagi ujinga. Maana unaona kuna baadhi ya watumishi sijui ndo, labda ndio wito wao, siwezi kuingilia. Kila siku fire. Utaua familia yako wewe. Lazima hiyo ni kitu imepangwa, mmeomba. Hii ni vita. Unaenda kuniambia kila siku uko vizuri? Wewe cheza mchezo ni hii vita hii. Pepo hamuwaoni Yesu. Mnavyowasema sema hivi, ungeona alivyokunja sura, usingekaa kwenye kiti hicho. Ungekimbia kukaa pale mbele. Yaani mnavyowasema sema hivi, ungeliona alivyonuna. Sasa nyinyi mnachukulia kama drama fulani hivi. Tukisema pepo, tunaposema mapepo asu nini nini, yeye anasikia. Na amekasirika hapa alipo, ndio maana miguu yako imeanza kuwasha. Mwingine vidole vinacheza, mwingine tumbo linatetemeka muda huu, sio tumbo la kawaida. Mwingine anasikia sauti toka nyumba, nenda nyumbani unachelewa, unachelewa saa hizi mchana. Pepo. Pepo ni vita. Na msio mnakimbiza pepo kwenye uwepo wa Mungu, ukikimbia nyumbani litakuadhibu. Ukienda shangalia mwingie mmeo anakufanyia vitu vya ajabu. Pepo anaweza kuingia kwenye wanyama au ndege. Au kwa lugha nyepesi viumbe hai. Ndio una pepo, lakini kila leo mapaka yanayolia pale yamejaa. Pepo anaweza kuondoka kuingia kwenye mapaka yale. Unaweza kukuta mapaka wala hawajatumwa na mtu, ni pepo aliyokuwa ndani yenu. Hii mtumishi, inawezekana? Yes. Walipotoka ndani ya Mgerasa wakamwambia Yesu, naomba tuingie kwenye nguruwe. Sasa unajuaje wa kwako waliingia kwenye paka? Unajuaje unaokusumbua waliingia kwenye mbwa? Nilikuwa nataka kuwapa nani ya pastor mmoja. Pastor mmoja wa Ghana, nilisoma kitabu chake zamani sana, nadhani mwaka 2003. Zamani sana. Huyu pastor wa Ghana alikuwa ana conduct deliverance service kanisani kwake. Na alikuwa so powerful anapowafungua watu. Huyu pastor siku moja akaomba, pepo wengi wakatoka sana. Wakati amerudi nyumbani alikuwa anafuga mbwa, na yule mbwa ni kama rafiki yake. Lakini cha kushangaza, wakati wanampokea yule mbwa pale nyumbani, yule mbwa akaanza kuwakimbiza kumuuma mmoja mmoja na kuwatia majeraha makubwa sana. Akasikia sauti inamwambia, kemea pepo. Akasema kwa jina la Yesu. Mbwa akaanza kutapika sana. Alipotapika sana, yule mbwa Anashtuka ameweza kutapika. Anashtuka amefikaje pale kwa wale watu. Ndipo anaanza kuwakumbatia, anawahagi wale watu. So yule pastor ndo akaandika kitabu akasema pepo wana kawaida kwenda kwenye viumbe hai. Ni vipi pepo akiingia panya? Unasikia panya wanacheka kama mtu. Hii vitu lazima tuwaeleze kwenye deliverance. It is possible. So pepo anaanza kuingia kwenye vitu, anaanza kuingia kwenye viumbe hai. Pepo akikutoka wewe anaanza kuingia kwa mtu mwingine. Na ndio maana familia zile ambazo mnasali na mwingine amebaki nyumbani, mna shida sana. Tukifukuza hapa watakimbia, wanaingia yule. Okay. Endeleeni kusali wenyewe, mnaacha watu wamelala. Na wengine mnaacha watoto wenu wamelala. Unachomwambia nenda tuition, sawa. Atamkuta pepo huko huko tuition. Akija mtoto kafura, anapiga hadi mama. Tunapokuja kwenye vitu vya deliverance, watu wenye akili wanakuja na familia nzima hapa. Wenye akili lakini. Unaacha mtu nyumbani na huko hapa. Kama yuko mbali unatupa taarifa, tunaomba ulinzi. Hii ni vita. Hii ni shauri zenu. Hii ni vita. So pepo wengine wanaingia watu. Anatoka hapa anaingia kwa boss. Boss ana change. Boss alikuwa amekuahidi kitu, ana change over sudden. Mpaka unajiuliza kuna nini nini? Nani amenisemea? Hakuna hata alikusemea. Na watu wengi ambao mnapambana nao, laiti mngejua ni pepo mkawatoa pepo, mngekuwa mnaongea nao leo. Ila wewe unajua ni wao na unaanza kufight nao kama wao. Yesu Kristo alikuwa amekaa na Petro, wanaongea vizuri safi kabisa. Walipofika muda Yesu anataka kusulubiwa msalabani, na Yesu akawa anasulubiwa ili tuokolewe. Petro akamwambia hapana, huwezi kusulubiwa. Kusulubiwa ile misumari utaiweza wewe? Hapana, usisulubiwe, achana mambo ya kusulubiwa. Petro aliona kama anaongea vizuri, kumbe anamfanya Yesu asiwaokoe wanadamu. Yesu akumwambia Petro anizingua, alimwambia toka wewe pepo. Alijua ndani ya Petro aliyeingia nani. Sasa kama pepo anamuingia mtu mbele ya Yesu, sembuse wewe ni nani? Who are you? Wa kuogopa. Anaanza kumuingia mama mkwe, anaanza kumuingia kaka, anaanza kumuingia dada yako, anaanza kumuingia shoga yako. Afa akakuattack. Kisha mtu anakupiga tu. Unajua kuona mtu anapiga mtu anaua, afu ndo anaanza kulia, anajiuliza nini nimefanyaje? Liliingia pepo la kuua, na pepo likishatimiza majukumu linatoka. Mtu anakuwa sawa. Wewe unajua unaona pepo ndani ya Sauli. Pepo lilimuingia Sauli ili amue Daudi. Lilipokuwa linamkosa au anapiga kinubi linaondoka. Afu Sauli anaanza kusema, hivi mimi namtafutia nini Daudi? Akikaa kesho linarudi tena. Na ndugu zenu kuna wengine pepo linaingia ilifanya jambo, linawachonganisha, mkishagombana ndani linatoka. Afu analia, mimi ndo nilisema uongo, lakini mshagombana. So pepo wanaingia watu ili wawe kinyume na wewe. Petro anamuinukia Yesu, Yesu anasema, hey, Petro, wewe ni mtu mzuri najuana. Kuna kitu kiko ndani yako na ndio nataka kukiaddress now. Devil, come out. Pepo likamwachia. Angekuwa wewe ungeanza kuwa na ugomvi na Petro. Petro mjinga sana, ananichongea sana, nisende msalabani. Sasa kuanzia leo namblock Petro. Pepo wanaweza kuingia watu. Anaweza kuingia kiongozi wako. Ukashangaa tu kijiji kizima kikutaki. Jingine, pepo wanaenda kwenye maeneo au sehemu. Hawako ndani yako lakini wako sehemu. What if pepo hawako sehemu zozote ila wako kazini kwako tu? Inakuwaje pepo hawakai sehemu yoyote ila wako kwenye chumba chako? Unajua kuona watu ambao wakienda sehemu wanaumwa wakitoka napona. Mpaka na conclude, mimi eneo sehemu hainipendi. Hebu sikiliza. Wewe nyosha maelezo, sio sehemu haikupendi. Pepo wa pale hawakupendi. Wewe na eneo mna ugomvi gani? Kuna watu hapa hawezi kwenda kwao hapa. Wanajifanya wamezaliwa hapa. Hamjazaliwa hapa, mwe mnaenda kwenu. Hawezi kwenda kwao, wakienda na vimba miguu. Na wanaotupa shida sana wanaongoza ni Wachaga. Wakishaenda kwao mwezi wa kwanza wote tunaomalizaka tunaombea miguu. Wanakuja wamefura na macho na kila kitu. Yetu wametoka Moshi. Wanavimbaga. Makanisa ya Dar es Salaam kama nakudanganya, nenda angalia Januari na Februari. Angalia redio zote zinatangaza deliverance, kasikilize uone. Kwa sababu Wachaga ndio wamejaa mji na wanaumwa na wamevimba. Kwa hiyo hatutaendeleaje sisi na maisha? Wengine ndio viongozi wetu wa kanisa, tuwaponye kwanza mapepo. Wanasumbuka, unakuta tuko fire, fire, moto, moto. Alafu unakuta na pepo yao ni ajabu, wanajinyonga. Kwanza mwezi wa tatu fresh fresh nini nini. Kuna maeneo yana mapepo sana.
Au mtu akuage hapa nenda Shinyanga, akirudi mnapiga makofi apigi. Kawaje? Haleluya! Amen. Baada ya wiki mbili ndio nashangaa. Haleluya! Amen. Hamjawahi kuona washirika wetu wanapoendaga huko akirudi mpaka aje kurudi kwenye mstari. Zipite wiki 4. Kaenda kwenye eneo lao. Na yeye hajui, unajua hajui eh? Anajua ni konomo eh? Ka change totally ni mwingine na mudi mudi. So pepo anaweza kuwa hayuko ndani yako. Yes. Kwenye maeneo. Kwa sababu hiyo unajikuta miezi 6 uko fresh. Baadaye unajikuta ule ugonjwa umeanza tena. Maana yake pepo alitoka akakaa maeneo. Wewe na nyie mnaojidanganya pepo anatoka anaenda kuzimu. Hakuna kitu kama hicho. Pepo akienda kuzimu anaenda mwenyewe kusalimia kwa wakwe. Lakini hakuna maombi kama haya na wachukua. Ngoja niwafundishe. Listen, I have to teach you. Kwa sababu wachungaji wengi wanaofanyia deliverance wanawadanganya. Na kutoa pepo, kaa kuzimu usitoke. Kama ni hivyo, sonje kwa tushawamaliza. Ni nani anawafungulia kule? Asimu mna shida warokole, ukishawaambia kitu wanaaminigi moja kwa moja. Yule pastor Kimara sana wapeleka kuzimu. Hapa na wengine ila sio mimi, sio wanawapeleka kuzimu. Kule pale mtaa Utoporo sio wanawapeleka kuzimu. Sio wanawapeleka kuzimu. Sasa mbona ni wengi leo? Hakuna pepo anayefungwa kuzimu, hayupo. Maandiko yanakataa. Na nitaprove kwako kwenye kitabu cha Mathayo sasa hivi. Pepo haendi kuzimu, na siko hapa kukuogopesha. Niko ujue tunapiga wapi. Nataka ukifika ndani ya nyumba yako vitu vyote vifunikwe na damu ya Yesu. Watu wanaokuzunguka wake moto wa Yesu. Hata kama pepo anataka kupitia mtu fulani, ukimsalimia kwa mkono, pepo achomwe moto kwa jina la Yesu. Somebody shout fire!
Fire!
Pepo akienda kuzimu anaenda kwa ziara zake. Anaenda kama anaenda kwa kiongozi wake shetani na nani na Beelzebuli. Lakini sio eti maombi ya mchungaji fulani yuko Kenya amewafunga pepo 800 kuzimu. Washinyanga amewafunga 1000 kuzimu. Wangekuwa wameshaisha. Au wewe inakupa akili gani? Pepo hawafungwi. Maandiko yanasema wale pepo wakamwambia Yesu, usitutoe kwenda wapi? Kabla ya wakati wetu. Pepo waliofungwa kuzimu ni pepo design moja ambao watu hawajui. Kuna pepo ambao walikuwaga mbinguni. Walikuwa ni malaika. Wale malaika walikuwa viumbe vya mbinguni. Tukisema mbinguni watu hawajui maana mbinguni. Mbinguni maana yake ni heavens, juu. Sio kwamba walikuwa na Mungu pale, juu. Wale viumbe ambao walikuwa juu, Biblia inasema wakaacha maskani yao. Neno maskani maana yake ni makazi yao. Lugha tafsiri zingine za Biblia inasema wakaacha miili yao, wakaja wakawatamani wanadamu. Walipowatamani wanadamu wakataka kutembea wanadamu. Mungu akaigarikisha nchi, akawachukua wale akawafunga katika vifungo vya giza mpaka ije hukumu. Wale ndio hawajawahi kutoka kule. So wale hawajawahi kutoka kule. So wale Biblia inasema walifungwa katika vifungo vya giza hata ije ile hukumu. Lakini kuna hao wengine hawa. Hey. Kuna pepo wengine wapo, nakwambia hata kama unapiga mziki mnene wanazungukia nyumba wanaangalia kinachoendelea. Fanya party na wanaga kadi. Yaani hata kama unavishwa pete wanaombea Mungu idondoke. Yaani wapo tu. Unaenda kwenye interview wapo wanakutetemesha miguu. Unashangaa miguu inatetemeka. Wametoka wapi? Wapo wanazurura. Hebu angalia kitabu cha Mathayo. Pepo mchafu amtokapo mtu hupitia mahali pasipo na maji, akitafuta mahali pa kupumzika asipate. Halafu usema nitarudi nyumbani kwangu nilikotoka, hata akija aiona tupu imefagiwa na kupambwa. Mara huenda akachukua pamoja naye pepo wengine 7 walio waovu kuliko yeye mwenyewe, nao uingie na kukaa humo, na mtu yule hali yake ya mwisho huwa mbaya kuliko ya kwanza. Ndivyo itakavyokuwa kwa kizazi hiki kilicho kibaya. Maandiko yanasema pepo mchafu amtokapo mtu anaenda, baadhi ya tafsiri mtafutie andiko linalosema hivi, anaenda jangwani. Anapoenda jangwani, maandiko yasemi anakaa jangwani, anaenda kuchungulia. Yaani pale mnapokaa na mke wenu mnapendeza, kuna lingine linapita nyuma, bado anapendana tu. Jamani, Tunawatamani kama nini? Wakija kazini kwako, kazini pa unaongea fresh na bosi, hawana, wanajifanya wanapendana. Pepo, Biblia inasema wanaenda wanakuja kuchungulia. Hata hapo ulipo inakuangalia, bado linasali, linalo. Linapita hivi, linaenda chooni, linaenda hivi. Nasema tutampata tu. Maandiko yanasema ukiwapa nafasi wanakuja kuchukua na wengine saba. Wanasema sasa ametupa nafasi. Tumesikia siku hizi hapendi kanisa. Siku hizi anatokana na watumishi, anawapost watumishi, anasema wa uongo. Twende tukamwambie ni wa uongo kweli, tuongoze na power. Sasa ukishamaliza kusema watumishi wa Mungu, baada ya mwezi unaofuata tunakushangaa. Unaanza kuwa kama haupo. When an evil spirit leaves a person, it goes into the desert seeking rest but finding none. Kwamba hawa pepo wanaenda kwenye jangwa wakitafuta kupumzika lakini wasipate kupumzika. And then wanasemaje? Then it says, I will return to the person I came from. Afu mchungaji anakuambia tumefunga kuzimu. Wapi? Then it says, I will return to the person I came from. So it returns and finds its former home empty, swept, and in order. Then the spirit finds seven other spirits more evil than itself. And they all enter the person and live there. And so the person is worse off than before. That will be the experience of this evil generation. Asema akikuta nyumba imefagiwa, imefagiwa nini? Kufagiwa manake neno la Mungu tupu. Maombi hakuna, submission hakuna, uchaji Mungu zero. Inasema yule jamaa siku hizi yuko busy anauza tu, haendi ibada. Wanakuja saba. Unanielewa? Kuna pepo wanaenda kwenye vitu. Sasa kwa mtindo huu ndio maana tunafundishaga watu maombi ya deliverance. Kwa hiyo mwingine anasema, mimi sina. Sawa, eneo lako. Na wengine actually nyumba mlizopanga pale mngejua lile eneo. Okay. Nenda kitabu cha Ufunuo. Na pajua ukaapo ndipo penye kiti cha enzi cha shetani. Unajuaje kama mlango wako mwenye nyumba hawalijenga ile hoteli, kila siku umelala kwenye ile hoteli, pengine aliweka mkataba na kuzimu. Unajuaje lile jengo la benki wale owner waliweka mkataba na kuzimu? We need prayer. Wamenyamaza. We need prayer somebody.
Oh yes.
Na pajua ukaapo ndipo penye kiti cha enzi cha shetani, naye washika sana neno langu. Yesu, wewe umeokoka, unalipenda neno Yesu, wala ukunikana, imani hujaikana, bado unampenda Mungu na unawapenda watumishi wa Mungu kadhaa. Pamoja na sifa zote za mtu, anaketi wapi? Anaketi wapi? Oh, mimi na frame, nimepangisha frame. Okay. Unaijua historia ya frame? Sijasema tusiwe na frame, sijasema tusipangishe, lakini ndio maana tuko hapa kwamba chochote kilichoko pale, as long as I'm a man, I'm a son of God. I'm a man or a woman of God. Msingi ule naweka msingi wangu mimi. Maandiko yanasema kitabu kile cha Zaburi namalizia, misingi ikiharibika mwenye yake atafanya nini? Wengi mnakaa kwenye misingi mibovu. Alafu unashangaa vitu haviendi, una ndoto za ajabu ajabu, unaweza kuomba usiku, Baba katika jina la Yesu moto wako ushuke, moto wako ushuke. Unasema wewe unajua nyumba unaomba ni ya nani wewe? Anakaa pembeni na kuangalia, sema ili na alimalizi. Baba, iendelele, iendelele. Wanamwambia pepo wa usingizi, alisinzili pige usingizi. Unashangaa iendelele, iendelele. Maisha ya Ukristo ni vita.